Gilly Bonny Online TV.
Bwana, hichi ni kipindi cha sikukuu ya Pasaka, lakini mwezi mtukufu pia unakaribia. Wakati huu hapa basi, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kimeendelea kutoa elimu mbalimbali kwamba madereva waendelee kuchukua tahadhari pindi wawapo barabarani kwa kuhakikisha wanazingatia na kutii zile sheria za usalama barabarani. Wilbroad Mutafungwa ni mkuu na kamanda wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani. Amefika katika mji wa Babati mkoa wa Manyara, amezungumza na madereva pamoja na abiria.
Lakini pia tumefika kwa ajili ya kufuatilia, kushirikiana na wenzetu kufuatilia kuhusiana na ile tukio lililojitokeza juzi.
Mimi ni John Walter.
Tumefanya ufuatiliaji wa kina na nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara na vyombo vingine ambao wameweza kutimiza majukumu yao vizuri. Lakini pamoja na kupita, tumeona hatuwezi kuondoka hivi hivi pasipo kutoa maelekezo kupitia kwenu nchi nzima, ni mambo gani ya msingi ambayo tunatakiwa kuendelea kuyazingatia ili usalama wa barabara uendelee kuwepo. Sasa hivi tuko katika kipindi cha kuelekea sikukuu za mapumziko ya sikukuu za Pasaka. Lakini mbele yetu tena kuna tukio lingine la muhimu sana katika dunia yetu hii la mfungo mtukufu wa Ramadhani ambao uko karibu. Katika kipindi hicho chote Watanzania na kipindi kingine wanatakiwa kuendelea kuzitumia barabara zetu wakiwa salama, nikiwa na maana watoke eneo moja kwenda eneo lingine wakiwa na uhakika wa kufika salama. Sasa ni mambo gani ya msingi ambayo tunatakiwa kuyazingatia hasa madereva, ambayo tunayaona kwamba yanaendelea kuleta tabu zaidi na kusababisha ajali? Eneo la kwanza bado linatusumbua ni eneo la baadhi ya madereva wasiozingatia sheria za usalama barabarani kuendelea kutumia barabara huku hawaheshimu sheria na alama za usalama wa barabara. Hilo ni eneo bado linatupa usumbufu mkubwa. Niwakumbushe madereva wote kwamba hakuna matumizi ya barabara ambayo hayajawekewa sheria. Sheria ya usalama barabarani imewekwa wazi. Kuna mambo ya kuzingatia kwa dereva ambayo lazima ayafanye ili yeye awe salama, mali zake ziwe salama, abiria aliyowabeba kwenye gari lake wawe salama na watumiaji wengine wa barabara wawe salama. Imewekwa sheria. Niwatake madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani. Lakini yako matendo mengine ambayo mimi nayaita ni matendo ya tabia za madereva, baadhi, sio wote, wanaopenda kupuuza, bado wanapuuza, wanakwenda mwendo kasi. Mwendo kasi hata sehemu ambapo kuna makazi ya watu, mwendo kasi sehemu ambapo pia hawaruhusiwi kwenda katika mwendo huo, mwendo kasi pasipo kuangalia watumiaji wengine wa barabara. Hao tunasema kwamba tufike mahala madereva tubadilike. Jeshi la polisi haliwezi kuwa na askari kila sehemu, kila baada ya dakika 5 tukaweka askari. Tunataka madereva wawe na utii wa sheria za usalama barabarani pasipo kushurutishwa. Narudia tena, tunawataka madereva wote nchini kuheshimu sheria za usalama barabarani, kuheshimu alama za barabarani pasipo kushurutishwa. Wewe una leseni yako ya kuendesha magari, lazima uzingatie mambo muhimu ya kufanya ile kazi ya udereva, kwa sababu udereva ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine. Kwa hiyo lazima ufate masharti. Natoa wito kwamba madereva ambao hawazingatii sheria na alama za usalama barabarani wanaleta shida kubwa kwa abiria, wanaleta shida kubwa kwa mizigo, Na wanaleta shida kubwa kwa wao wenyewe, kwa sababu ajali ikitokea hata wao madereva hao wanao wasiozingatia sheria na wenyewe wanapoteza nini? Poteza maisha. Lakini pia kuna madereva ambao pamoja na kwenda mwendo kasi wanafanya overtaking barabarani, wanapita magari mengine barabarani pasipo kuchukua tahadhari. Wewe dereva unafanya overtaking magari matano manne mbele yako, unatarajia nini? Kwenye kona kali unatarajia nini? Wewe dereva unaendesha gari, umebeba abiria 51, abiria 60, una chat kwenye simu, unaongea na simu, unatarajia nini? Ni dhahiri kwamba utasababisha ajali, utawaletea watu wengine ajali. Sasa hayo na mapuuza mengine mengine ambayo tunaendelea kuyaona kwa baadhi ya madereva, mimi naita ni mapuuza kwa sababu elimu kwa madereva hawa tumetoa ya kutosha, na tunatoa kila siku, tunatoa kila mara. Sasa ifike mahala kila mtu aheshimu kazi yake. Udereva ni kazi, kila mtu aheshimu nini? Kazi yake. Nimetoa maagizo kwa wakuu wa usalama barabarani wote nchi nzima kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki na kuendelea, dereva anayevunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi katika hayo niliyoyataja au mengine ni kukamata, kuweka lock up, baada ya hapo kupeleka mahakamani. Pengine baadhi yetu madereva wanaona hizi faini zetu pengine ni ndogo. Sasa tutakwenda katika option nyingine ambayo pia mamlaka ya kisheria yapo, tunaruhusiwa kufanya hivyo. Tutawapeleka mahakamani ili wakawajibishwe. Na nirudie kusema tutakuwa wakali sana, tutakuwa wakali sana. Wakuu wa usalama barabarani wote nimeshatoa maelekezo, askari wote wa usalama barabarani nimeshatoa maelekezo. Sasa ili madereva wasiingie katika migogoro na jeshi la polisi, wasiishie siku hizi za sikukuu na siku nyingine kukaa mahabusu na hatimaye kupelekwa mahakamani. Nataka kila dereva afate sheria za usalama barabarani, azingatie alama kungu. Kuna maji mengi barabarani, wakati mwingine inatakiwa dereva abadilike kulingana na mazingira ya barabara yake. Hata kama sehemu imeruhusiwa kutembea spidi 80, lakini barabara hiyo siku hiyo umepita, kuna mvua, kuna ukungu, dereva ni swala kutumia tu akili kutoka kule kwenye ile spidi anayokuwa nayo kurudi katika spidi ya kawaida ambayo itakuwa rahisi kulimudu gari lake pale ambayo misukosuko kama ya kuteleza au kutokuona mbele mwanga wa kutosha inakuwa imejitokeza, ni rahisi kuwalinda abiria wake. Nitoe tahadhari hiyo, madereva wote sasa tuangalie kipindi hiki ni cha masika, tuangalie uendeshaji wa gari kwa njia ya tahadhari. Lakini natoa onyo tena kali sana. Kuna mifumo ya kufuatilia mienendo ya mabasi, lazima iheshimiwe. Bado tunafuatilia, iko tabia ya baadhi ya madereva ambao wanaingilia mifumo hiyo ya mwenendo wa mabasi na kusababisha magari yasiweze kujulikana kama yamekimbia katika maeneo fulani. Mimi nasema hata hao wakae chonjo. Huo ujanja wanaotumia tumekwisha kuubaini, na niseme tukibaini dereva huyo hatutamuacha hata mmiliki wa basi, naye tutamuingiza katika misukosuko ya kuulizwa kwamba yeye ilikuwaje, alikaakaa vipi mpaka basi lake hilo watu madereva wake wakawa wanafanya vile, naye lazima tutamuoji. Lakini wale ambao watabainika kuhusika katika mambo ya ajabu ya aina hiyo, hatutasita kuwapeleka mahakamani ili wakajibu kile walichokifanya. Tunaelewa sisi jeshi la polisi kwamba kipindi hiki ni kipindi cha abiria wengi, watu wanasafiri, watoto wanatoka kwenye colleges mbalimbali, wengine wanatoka kwenye shule za msingi wanakwenda mapumziko katika familia zao kwenye kipindi hiki cha mapumziko ya Pasaka. Ni wakati wa abiria wengi. Wamiliki wa mabasi na magari mengine yanayobeba abiria, Lazima twende katika hii kipindi kwa kuangalia taratibu zinatutaka tufanye nini. Ni lazima magari yote yatakayoingia katika swala la kusafirisha abiria yapate ruksa ya kusafirisha abiria hao kutoka kwenye mamlaka husika ambayo ni LATRA, na wahakikishe magari hayo yamekaguliwa na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kupitia askari wetu wa ukaguzi wa magari, na kuthibitishwa kwamba gari hili linaweza likatembea kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Hatuwezi kufanya uholela eti kwa sababu ya kipindi cha mavuno ya abiria wengi, kila mtu akaingia katika swala la kusafirisha. Lazima taratibu hizo zifuatwe. Wako baadhi ya madereva ambao baadhi ya maeneo wanafanya mashindano. Sasa hao nasema tumeshabaini mpaka makampuni. Leo nimekwenda maeneo ambayo tabia hiyo imewahi kujionyesha katika kipindi cha mwezi wa pili. Nimekwenda eneo la Gaja, nimekwenda eneo la Dareda. Nimetoa maelekezo pale. Nimetoa namba yangu, nimetoa namba ya viongozi wote wa jeshi la polisi kwamba watakapoona mienendo ya aina hiyo katika maeneo yao watufahamishe. Na niwaambie, tukishirikiana kwa pamoja wananchi wa maeneo fulani na sisi jeshi la polisi, ni rahisi kukomesha vitendo vya madereva kama hao. Lakini hao madereva wanaofanya vitendo kama hivyo, nimeshaagiza RTO awakamate na RTO wengine wawakamate wawafikishe mahakamani. Lakini pia wako vijana ambao wao kazi yao ni kufurahia wanaposikia gari linakwenda mwendo kasi na magia yanabadilishwa mpaka wanafanya mambo ya kubeti. Au nimesema na narudia tena kusema, unapofanya kitu kama hicho ukashabikia mtu anayevunja sheria, ukamwezesha, ukamfanya avunje sheria za nchi kwa kufurahia na kumpa shamra shamra, na wewe mwenyewe unakuwa huna tofauti na yeye aliyefanya kitendo kile. Na wao tumesema na wenyewe tutawakamata tuwahoji kwa nini wanafanya hivyo. RTO maeneo ya Gaja, RTO maeneo ya Dareda na maeneo mengine hapa nchini, nimeshaagiza RTO kuweka doria za askari wa usalama barabarani na doria za
Asante kwa kusikiliza. Mimi ni John Walter. Tunaungana na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinazingatiwa tena bila shuruti ili kulinda uhai. Mimi ni John Walter. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.